Of Development Management IDM Mzumbe. Ni matumaini yangu kwamba sitakuwa muhitimu wa mwisho kutoka chuo hiki kukabidhiwa dhamana ya kuiongoza nchi yetu, bali atapatikana mwanamzumbe mwingine, awe kati yenu wahitimu wenzangu wa leo au waliotutangulia na hata wajao, atakayebeba dhamana kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nchi yetu imetimiza zaidi ya miongo 6 ya kujitawala. Mimi ni rais wa 6 katika kulitumikia taifa letu au nchi yetu. Baada ya baba wa taifa aliyefanya kazi kubwa ya ukombozi na kuweka misingi madhubuti ya kuendesha taifa letu, alifuatiwa na viongozi mahiri ambao katika vipindi vya uongozi wao walitoa mchango mkubwa na kila mmoja kumwachia anayemfuata misingi imara ya kuendeleza taifa letu kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kila awamu ya uongozi ilikuwa na mchango ulioiwezesha taifa letu kuwa lenye utawala bora, utulivu wa kisiasa na uchumi unaoeleweka kwa nyakati husika. Vile vile wameendeleza taifa lenye amani na mshikamano. Kwa nyakati tofauti, viongozi walionitangulia walilazimika kushughulikia masuala walioyakuta kabla wao, wakashughulikia yaliyojitokeza wakati wao na kuweka misingi kwa yanayoweza kutokea baada ya awamu zao. Ndio kusema kwamba kiongozi ni mtumishi anayeendeleza ya jana, akabuni na kuibua na kutekeleza ya leo, na akaacha ya kuendelezwa kwa ajili ya kesho. Kama ilivyokuwa kwa watangulizi wangu, awamu hii pia ya 6 imekumbana na changamoto za kukabiliana na mazingira iliyoyarithi, kutatua changamoto zilizoibuka katika kipindi hiki, na bila shaka itaweka misingi kwa ajili ya awamu zijazo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa ufupi nataka kuyaangalia mapito ya safari yangu katika uongozi hadi hapa nilipofika. Na mengi yameshasemwa hapa. Kwa hiyo nadhani nitaruka maeneo mengi, lakini nataka niseme kwamba maeneo yote niliyopita yalinijenga na uwezo, lakini yalinifungulia upeo wa maarifa na kuweza kufanya mengi ambayo sasa hivi tunaendelea kuyatekeleza. Hapa ninakusudia kubainisha mambo ambayo nilikabiliana nayo na yakanikuza kiakili na kufungua zaidi upeo wangu wa maarifa. La kwanza, vurugu za kisiasa zilizotokea Zanzibar mwaka 2001 na kuleta mtafaruku mkubwa uliogharimu maisha ya wananchi wenzetu. Pamoja na kuwa nilikuwa mpya kwenye ulingo wa kisiasa, niliaminiwa kuwa mmoja wa mawaziri waliopewa jukumu la kuieleza jumuiya ya kimataifa kilichotokea na hatua zinazopangwa kuchukuliwa kuituliza nchi na kurudisha amani. Na katika kufanya kazi hii nilikuwa na Dr. Shein akiwa waziri wa Katiba na Sheria, Katiba na Utawala Bora pale Zanzibar, na mimi nikiwa kazi, vijana, maendeleo, wanawake na watoto. Lakini tulifanya kazi ile kwa umahiri mkubwa na baadaye kuweza kuja na suluhisho la kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa ndani ya Zanzibar, ambayo ni suluhisho hadi hii leo. Lakini swala la pili, uwepo wa Bunge la Katiba kama ilivyosemwa vizuri hapa. Nilihudumu kama makamu mwenyekiti wa bunge hilo nikimsaidia hayati Samuel Sitta aliyekuwa tayari na uzoefu mkubwa wa kusimamia mijadala mikali bungeni. Ikiwa ni mara ya kwanza nchi yetu kuunda bunge la katiba lenye uwakilishi mpana wa aina ile, nililazimika kusimamia vikao vilivyojumuisha mchanganyiko wa watu wenye uzoefu, weledi na makuzi tofauti. Pamoja na kwamba baadhi ya vyama vya siasa walisusia mchakato ule, tukiwa takriban tunafikia ukingoni mwa kazi tuliyopewa, tulifanikiwa kuandika katiba inayopendekezwa. Zoezi hili nalo lilikuwa na mafunzo mengi makubwa ya namna ya kufanya kazi na makundi yenye malengo na milengo tofauti ya kisiasa. Jambo la tatu, Pamoja na mapito hayo, hakuna uzoefu ambao ungeweza kuniandaa kwa taarifa ya kumpoteza rais aliye madarakani, hayati John Pombe Magufuli. Hili lilikuwa ni tukio kubwa na la kufadhaisha. Nilikabidhiwa dhamana ya rais, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu katika kipindi ambacho taifa kwa mara ya kwanza limeondokewa na rais aliyeko madarakani, na nikiwa rais wa kwanza nchini mwenye jinsi ya kike au jinsia ya kike, mambo ambayo miongo sita ya uhai wa taifa letu hayakuwahi kufikiriwa wala hayakuwahi kutokea. Sasa pamoja na hali hiyo, dunia pia ilikuwa ikikabiliwa na changamoto kubwa ya Uviko 19 ambayo mbali na vifo vya watu wengi, janga hili lilitusababishia athari kubwa za kuporomoka kwa uchumi duniani. Nikiwa bado najipanga kukabiliana na uhalisia wa kuwa mkuu wa nchi na kukabiliana na changamoto zinazoambatana na dhamana hiyo, ikazuka vita ya Urusi na Ukraine ambayo ikichanganywa na Uviko 19 ilizorotesha sana mnyororo wa usambazaji wa bidhaa mbalimbali duniani, ikiwemo bidhaa muhimu, na hapa kwetu ilikuwa ni ngano, mbolea na vipuri vya viwandani. Tulipata shoti kubwa sana. Wakati hayo yakiendelea, mabadiliko ya sera za kifedha huko Marekani yakaleta athari kwenye upatikanaji wa sarafu ya dola, ambayo ni sarafu kuu katika biashara za kimataifa. Mambo yote hayo yakitokea ndani ya miaka mitatu ya awali ya awamu hii ya sita, lakini papo hapo nchi yetu ikiwa inatekeleza miradi mikubwa ya kitaifa iliyohitaji fedha nyingi sana. Nilidhani niyaeleze hayo ili tupate hali halisi niliyoanza nayo. Zipo nadharia mbalimbali kuhusu uongozi. Wapo wanaosema kwamba kiongozi huzaliwa na karama ya uongozi. Wapo wengine wanasema viongozi hutengenezwa. Si dhamira yangu kujiingiza kwenye mjadala huu au kujiingiza kwenye mjadala wa nadharia hizo. Ninachoweza kusema kwa uhakika ni kwamba baharia mzuri hujulikana wakati wa dhoruba, sio wakati bahari ikiwa shwari. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, unaweza kuwa kiongozi hata kwa miaka 20, lakini ukapata nafasi chache za kuongoza. Nafasi za kuongoza ikimaanishwa kudhihirisha kipawa cha uongozi na kuwavusha wanaowaongoza katika changamoto inayohitaji utatuzi. Namshukuru Mungu kwamba mapito ya safari yangu katika nyadhifa mbalimbali za uongozi yamenipa maarifa ya kuweza kuwaongoza wenzangu katika kulitumikia taifa hili. Na ninafarijika kwamba Mungu ameendelea kutuonesha njia, mimi na baadhi ya wenzangu walioko pale, wengine hawako hapa, kwenye vyombo vya ulinzi na ndani ya serikali, lakini hata bunge na mahakama. Mungu ameendelea kutuonesha njia ya kupita. Naweza kusema kuwa mtindo wangu wa uongozi umejengeka juu ya misingi mikuu mitatu ambayo ni ushirikishwaji, kutumia ushahidi katika maamuzi, yani evidence based decision making, na kutanguliza maslahi ya taifa. Nikianza na ushirikishwaji, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, pengine umewahi kunisikia nikitamka kauli kwamba nchi hii ni ya Watanzania wote na kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuchangia katika ujenzi wa taifa letu. Kwa kuzingatia uzoefu niliopata kutokana na hali ya kisiasa Zanzibar, hasa ya uendeshaji wa serikali ya umoja wa kitaifa, nilipokabidhiwa dhamana ya kuwa rais, niliona haja ya kuwaunganisha Watanzania ili wote turudishe hisia ya utaifa na tuishi kama watu wa taifa moja. Na ndio maana tulikuja mimi na wenzangu na falsafa ile ya R4 ambayo Profesa Mwegoha ameieleza vizuri sana. Niliamini na bado naendelea kuamini kwamba kuzungumza na kupata muafaka wa namna ya kuendesha mambo yetu na kustahamiliana au kuvumiliana kutaleta utulivu mkubwa utakaotuwezesha kufanya kazi zetu na kuwahudumia wananchi kwa salama na amani na kuwa na maendeleo endelevu. Katika msingi huu wa ushirikishaji, ndani ya kipindi cha awamu hii tumefanya uamuzi, imesemwa hapa, kurejesha tume ya mipango ili tuweze kupanga kwa pamoja na kuwa na uratibu mzuri zaidi wa mipango yetu. Pamoja na kurejesha tume hiyo na kuiwezesha kiutendaji, tumefanya pia uamuzi wa kutunga sheria ambayo pamoja na mambo mengine inataka mipango yote ya serikali ya muda mfupi na muda wa kati na muda mrefu lazima ijadiliwe na kuridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni katika jitihada za kushirikishana, tukitambua kwamba bunge ndiyo linawakilisha wananchi wa jamhuri hii. Jambo la pili ni uamuzi unaozingatia ushahidi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, msingi mwingine unaotuongoza katika kufanya mageuzi na kuendesha shughuli za serikali ni maamuzi yanayozingatia ushahidi, yaani kama ilivyosema evidence based decision making. Kikubwa hapa ni masuala ya ufuatiliaji na tathmini au evaluation and monitoring. Ili kupata maridhiano, tumeunda kamati kadhaa, vikosi kazi na tume kadhaa za kutafiti jinsi ya kuendesha shughuli mbalimbali za kiserikali zinazohusu haki za raia, mahusiano ya kidiplomasia, udhibiti wa uchumi, uendeshaji wa taasisi na mashirika ya umma, tafiti za mageuzi ya sera kama mageuzi ya elimu kama imesemwa hapa vizuri, uandishi na uandishi wa dira ya taifa ya 2050 na kadhalika. Mambo yote haya tulifanya tafiti, tukapata maoni ya watu, tukapata ushauri wa kitaalamu na ndiyo tukafanya maamuzi. Maamuzi ya serikali hufanyika kama ilivyosema baada ya mambo hayo, ushauri wa kitaalamu, lakini pia maoni ya Watanzania. Hata hivyo, wakati mwingine watu hutaka kuona ushahidi wa kiongozi kuonesha njia. Na mfano mzuri kwenye hili ni baada ya kupata janga la ukimwi, tulikuwa na mjadala mzito, watu wachanje au wasichanje. Lakini kama mkuu wa nchi nilipojitokeza na kuchanja hadharani na watu wote wakaniona, watu wote walifuata njia, wakachanja na tukaweza kudhibiti maradhi yale. Kwa ujumla, msingi wa uamuzi unaozingatia ushahidi unatufanya tuwe na uelewa wa pamoja, kwani maamuzi yanayotokana na ushahidi wa kisayansi yana uwezo zaidi wa kujibu kwa weledi matatizo na mahitaji yetu. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, ni kuzingatia maslahi ya taifa ambao ni msingi mwingine unaotuongoza na ndiyo moyo wa uzalendo. Uamuzi wowote tunaofanya kwa nchi yetu, pamoja na kupata ushauri kuhusu jambo husika na baada ya kupata ushahidi wa kutosha, kipimo cha mwisho ni je, jambo hili lina maslahi kwa taifa letu? Na je, lina maslahi kwa Watanzania? Hayo ndiyo maswali tunayojiuliza. Na hapa ushahidi mwingine upo, na narudi kule kule kwenye uviko. Tulipopata janga lile, dunia ilipata fursa ya kupata fedha za mkopo nafuu sana. Lakini fedha zile zilitolewa na mashirika makubwa ya kimataifa ya fedha ili tununue chanjo, tununue zile nini viziba midomo, mask zile, lakini tununue na vitakasa mikono, nchi zinunue mambo hayo. Kwa ufupi, ilikuwa ni fedha ya mkopo tuliopewa tuirudishe, wakubwa wafanye biashara. Lakini kwa upande wetu tukaona lile halina maslahi na taifa. Tafsiri yetu ya kupambana na uviko ilikuwa ni kupunguza wanafunzi madarasani. Madarasa yetu yalikuwa na wanafunzi 120. Tukasema tupunguze angalau darasa liwe na wanafunzi 50. Na ndipo tulipojenga madarasa 12,000 ya sekondari, ya primary, lakini tulijenga sekondari na tulijenga ya early child education, wale wanaoanza. Lakini tulisema pia ili kupambana na uviko Lazima wananchi wawe na vituo vya afya katika maeneo yao. Yakitokea majanga wawahiwe kule badala ya kukimbizwa hospitali za wilaya na mikoa. Na ndipo tulipojenga vituo vya afya katika kata, lakini pia zahanati katika maeneo kadhaa, idadi imetajwa hapa. Lakini la tatu tulisema uviko ni kuwa na maji safi, na ile takwimu iliyosomwa hapa, kwa mwaka mmoja tulipata quantum jump ya kueneza maji safi na salama ndani ya nchi, na watu wakawa wanaweza sasa kutumia maji. Hayo kwa sisi, kwa uongozi wetu, mimi na wenzangu, tuliona ndiyo maslahi ya taifa kuliko kwenda kununua chanjo na viziba mdomo na vitakasa mikono. Tuliona maslahi makubwa zaidi ni kuzitumia huko zile fedha. Kwa hayo ndiyo maslahi makubwa ya kitaifa. Sasa kwa kuzingatia maslahi ya umma au kuzingatia maslahi ya umma ni pamoja na kutoa kipaumbele kwa maeneo yanayogusa umma. Zaidi ya nusu ya Watanzania wanategemea sekta kadhaa zimetajwa hapa: elimu, afya, umeme vijijini, kilimo na maeneo mengine, na huko ndiko tunapeleka nguvu kubwa serikali. Kwa mfano kilimo, bajeti ya kilimo mwaka 2020-2021 tulikuwa na bilioni 519, lakini mwaka huu 24/25 bajeti ya kilimo ni trilioni 1 na milioni na bilioni 490. Tumepeleka fedha nyingi tukijua kilimo ndiyo ajira, kilimo ndio usalama wa chakula, kilimo tunatengeneza biashara baina ya nchi zetu ndani ya Afrika, lakini kilimo ndiyo ajira ya vijana, na ndio maana tunapeleka fedha nyingi huko. Lakini tunapeleka umeme vijijini kutengeneza pia ajira za vijana. Vijana huko sasa kwa kutumia umeme wanajiajiri kwenye mambo kadhaa, huduma za afya, huduma za elimu, yote yanakwenda kugusa umma. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nachoweza kusisitiza kuhusu viongozi, iwe katika ngazi ya familia, kwenye asasi za kiraia, biashara, uongozi wa kisiasa, ni kwamba uongozi lazima utoke moyoni na ushajihishwe na maadili, yani ethics, na uadilifu, integrity. Kukiwa na hivyo vitatu, na la nne, baraka za Mwenyezi Mungu. Ukiwa na moyo safi, una maadili mazuri, una uadilifu, Mungu anakufungulia, unakwenda na wala hujui yani unakuta tu mambo yanajiendesha hivyo. Unapata fedha, unakwenda, unapata, unakwenda. Kwa hiyo hayo mambo matatu ni muhimu sana kwa viongozi katika ngazi yoyote. Kiongozi afanye uamuzi sahihi hata kama hakuna anayemfuatilia. Hata kama hakuna anayekufuatilia, kazi yako kama kiongozi ni kufanya maamuzi sahihi. Lakini kutenda au kutotenda kwa kusukumwa na nafsi safi na dhamira njema. Ukisema hili jambo halifai kufanywa, nafsi yako na dhamira njema ikusukume hivyo. Na ukisema hili nikilifanya litaleta matumaini, lakini litaleta faida kwa watu, nafsi yako na dhamira yako ikusukume kwenye kufanya hivyo. Na hivyo unaweza sasa ukawa kiongozi wa watu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, niruhusu sasa nimpongeze Makamu Mkuu wa Chuo kwa hotuba yake ya kina kuhusu mwenendo wa chuo hiki. Namshukuru kwa maneno mazuri kwangu na kwa serikali ninayoiongoza. Lakini namshukuru pia Profesa Namungo. Amefanya research, utafiti wa kutosha. Yaani alikuwa anasema mpaka anasema hey, mpaka hili, mpaka hili. Profesa, asante sana. Umefanya research hasa. Na wakati nilipopata taarifa kwamba chuo hiki kinataka kunitunukia hii, nikaibu naomba wana jambo gani kubwa ambalo ninawasukuma wanipe hicho kitu. Lakini ile nilioletewa ilikuwa nusu ya hii iliyosomwa. Kwa hiyo Profesa, hongera sana. Kwa naendelea kumpongeza makamu mkuu wa chuo Kwa kazi kubwa ambayo yeye na wenzake wanaendelea kufanya hapa Mzumbe. Nimesikiliza kwa makini mipango na ubunifu wa management katika kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo matumizi ya vyanzo vya ndani, na hili ndio limenifurahisha sana. Kufanya miradi kwa matumizi ya vyanzo vya ndani. Wanasema anayebebwa ufanyaje hujikaza, sio? Mzumbe chuo changu mnajikaza vizuri. Nimevutiwa zaidi na utaratibu wa crowdfunding ambao unaendelea na msingi mojawapo wa uongozi au unaendana na msingi mojawapo wa uongozi wangu, yaani ushirikishwaji. Crowdfunding inatoa fursa ya kuonesha uongozi kupitia dhana pana ya uongozi niliyoifafanua hapo mwanzo. Ni vizuri kila mhitimu wa Mzumbe, nikiwemo na mimi, akaona fahari kuwa sehemu ya mafanikio ya taasisi hii iliyomfanya awe alivyo leo. Tujisikie fahari. Chuo hichi kimetufanya tuwe tulivyo leo. Nataka niwaambie, wakati mimi naingia hapa 83, hali haikuwa hivi hata kidogo. Nakumbuka siku ya kwanza nimefika chuoni hapa, nikapelekwa Matola, ndio bweni langu mwaka wa kwanza mpaka mwisho, na chumba changu ni hicho hicho kimoja. Kitoka ngazi ya kule mwisho kule, chumba cha kwanza cha pili ndio kilikuwa cha kwangu. Na nimemwona msichana jana kwenye mitandao anasema niko chumba alichokaa Mheshimiwa Rais. Hongera sana. Sasa Mzumbe hii ilikuwa huoni kitu, ni milima na msitu. Usiku unaona tu macho ya simba yanazunguka kule. Sasa sisi tuliotoka pwani, tuliovuka maji, ilikuwa shida kweli kweli. Unajiuliza ikitokea shida hapa nakimbilia wapi? Uko kwenye kibakuli kimezungukwa na milima. Lakini kubwa zaidi hapa tumesoma na vikoroboi. Umeme mara upo mara haupo. Na ikinyesha tu mvua, yale manyunyu ya wale, hakuna umeme, hakuna maji. Kwa hiyo tulikuwa tunashuka na ndoo kwenda kwa walimu kule chini kutafuta maji. Na kule kama hayapo tunashuka kwa wananchi kutafuta maji. Nataka niwaambie, tulikuwa tunachota maji tunaweka chumbani. Kuna kitu kinaitwa shabu unaweka usiku. Ukiamka asubuhi maji yamejichuja. Unatoa lile povu la juu, unachuja yale masafi, unaweka kwenye chupa yako ya kunywa, mengine unaenda kuoga. Hali ilikuwa hiyo. Lakini tulisoma, tulifinyangwa, tumekuwa hivi tulivyokuwa. Sasa nyinyi wanangu mnaosoma leo na raha zote hizi, hamna sababu kwa nini msisome vizuri. Kama sisi na shida zote tulisoma vizuri, hamna sababu kwa nini na nyinyi leo msisome vizuri. Kwa hiyo Profesa Mwegoha, endelea na hizo effort zako za crowdfunding. Wana Mzumbe tupo, tutakusapoti. Na hasa mimi ningependekeza tuanze na lile la mabweni ya wasichana. Sasa mimi kama mserikali nikapekue kofa zangu kule nione nitachangia kiasi gani kupitia kwa Profesa Adolf Mkenda. Alafu na wenzangu akina Nchimbi na wengine na kina Pendichana, Aisha Tukijaji, na wenyewe wajikunute wachangie, tuwajengee wadogo zetu mabweni kule Mbeya. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nimesikia baadhi ya changamoto zingine, lakini nadhani profesa yuko kwenye hali ya kuziweza kuzitatua. Na pale watakapozidiwa basi tupo, mtatufuata mtuambie ili tuweze kusaidiana. Kwa upande mwingine, katika dhamira yetu ya kuendelea kushirikiana na vyuo na taasisi za elimu ya juu kama serikali, tunashughulikia changamoto kadhaa zimetajwa vizuri pale na Profesa Namungu. Lakini tuseme tu kwamba tutauongeza uwekezaji katika teknolojia, tafiti zenye manufaa na mipango yenye lengo la kuimarisha elimu ya juu na kuweza au kuwezesha wahitimu kuwa na ushindani wa kikanda na kimataifa. Tunataka wahitimu wetu wakisimama katika ngazi ya kikanda, Afrika Mashariki, SADC, wawe wahitimu wazuri.
Wakienda ngazi ya kimataifa wawe mahitimu wazuri. Kwa tutawasaidia Wizara ya Elimu. Nashukuru na waziri mzuri sana, matumizi ya fedha mazuri sana. Kwa tutaendelea kutafuta fedha tuwekeze kwenye maeneo hayo na tuendelee kuboresha elimu yetu na kujibu changamoto za mazingira ya sasa kitaifa, kikanda na kimataifa. Ninapohitimisha, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, niruhusu niushukuru tena uongozi wa chuo kwa kuniingiza kwenye historia ya chuo hiki chenye heshima kubwa. Naipokea heshima hii kwa unyenyekevu mkubwa sana, na imeniongezea chachu ya kuongeza bidii kuwahudumia wananchi wenzangu. Kwa wahitimu wenzangu, hongereni sana kwa juhudi zenu na kwa mafanikio haya. Kumbukeni kuwa mmejifunza kwa maendeleo ya watu. Mmejifunza ili mkafanye maendeleo ya watu. Elimu mlioipata hapa ikawe daraja kati yenu na wananchi, badala ya kuwa ukuta wa kuwatenga na jamii yenu. Yale makoti aliyoyasema Rau, tukimaliza leo tuyavue, twende kwa wananchi tukiwa na nguo zetu za kawaida. Sasa nihitimishe kwa kukumbusha tena lile ombi, Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo. Nilisema chuo hichi kilianzishwa kwa madhumuni ya kunoa viongozi, kama tanuri la kuoka viongozi. Lakini kutokana na maendeleo ya elimu ndani ya nchi yetu, chuo kikawa university. Lakini niombe sana tusiache jukumu lile tuliloanzishiwa la kulea viongozi wetu. Tunateua wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, manaibu, makatibu wakuu, wote wanataka kupata msasa, wanataka kupata mambo mapya ya sasa hivi na halafu, ili waweze kutuongoza vizuri. Niombe sana jukumu lile tusilitupe mbali, tuende nalo, na kama tulivyokubaliana mara ya mwisho nilivyotembea hapa, uliniambia mipango iko mbioni, mnajenga sijui eneo gani. Sasa naomba endelea. Ukikwama kupitia waziri, njoo tuonane, tuzungumze, tujue tutamega wapi ili tuwe na eneo maalumu la kunoa viongozi wetu. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa heshima hii. Wahitimu wenzangu, wazee na wote mlioalikwa hapa, asanteni sana kwa kunisikiliza. Na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.